Mungu ndiye anayeita, na Mungu anamuita anayependa. Mungu hamuiti mtu yeyote kutokana na mastahili ya huyo mtu, kutokana na vipaji vyake, kutokana na akili zake au uwezo wake wowote ule. Mungu anapomuita mtu, anamuita kwa kumpenda, anamuita kwa kumhurumia, anamuita kwa mpango na utashi wake mwenyewe. Katika somo la kwanza tumesikia juu ya wito wa Samweli. Ni simulizi ambalo linatupa mfano wa kuigwa wa wito. Somo lenyewe lina vipengele vingi vizito. Kwanza kabisa, somo linadokeza wasifu wa nyakati zile. Zilikuwa ni nyakati zenye changamoto, nyakati zenye mapungufu ya kimaadili, nyakati ambapo imani haikuwa imara sana. Na katika wakati kama huo, Mungu anamuita mtoto. Samweli alikuwa mtoto. Alikuwa mtoto mwadilifu, lakini ambaye hata katika uadilifu wake hakuwa amemfahamu Mungu sana, ila alijitahidi kutembea katika njia za Bwana. Kinyume na Samweli, tumemkuta kuhani Eli. Eli tunaambiwa alikuwa mzee, mzee ambaye tayari uwezo wake wa kuona sio mkubwa, lakini uwezo wa kuona hapa sio tu uono wa macho, inagusa pia maadili, mwelekeo wa maisha. Inawezekana kwamba Eli mwenyewe hakuwa mbaya, lakini kitu kimoja ambacho kinadokezwa waziwazi katika kitabu cha Samweli ni kwamba watoto wake Eli walikuwa waovu, na Eli baba yao hakuweza kuwarudi, hakuweza kuwasahihisha, hakuweza kuwalea watembee kiadilifu. Na kwa sababu ya hayo mazingira ya Eli na familia yake, tumesikia kwamba polepole taa ilikuwa inaelekea kuzimika, lakini haijazimika. Tutambue kwamba taa, ndugu zangu, ni kiashirio cha uwepo wa Mungu, cha nguvu ya Mungu, cha mwanga wake unaotuongoza. Huo uwepo wa Mungu, utendaji na mwongozo wake havikuwa vimedhihirika sana zama zile. Katika mazingira hayo, Mungu anamwita mtoto Samweli. Na katika mazingira ya kuitwa kwake, Samweli hakuwa na urahisi wa kutambua kwamba anaitwa na Mungu. Alisikia sauti, lakini akaielekeza kwingine. Na hilo la Samweli lituguse na sisi, kwa kuwa hata sisi tunaishi katika zama zenye kelele nyingi, zenye sauti nyingi, zenye minong'ono mingi. Kelele hizo, Sauti hizo na minong'ono hiyo haitusaidii katika imani yetu, haitusaidii katika uadilifu wetu, haitusaidii katika ufuasi na utume wetu. Na inawezekana kwamba Mungu anapotuita tunakuwa kama Samweli. Samweli aliposikia sauti ya Mungu kwa mara ya kwanza, amejibu, mimi hapa, na akamwendea mzee Eli. Na Eli pamoja na changamoto zake amempokea mtoto na kukiri kwamba sijakuita mwanangu, nenda ukalale. Mara ya pili, Samweli, Samweli, akamkimbilia tena Eli, na Eli akamwambia nenda kalale. Mara ya tatu hivyo hivyo. Na alipofika mara ya tatu, Eli akapambanua. Kupambanua, ndugu zangu, ni kupima kwa umakini, ni kujitahidi kutambua ukweli wa jambo na kufanya maamuzi sahihi. Eli alipambanua kile kilichokuwa kinamsibu Samweli na akamwambia, ukisikia umeitwa tena, jibu, nena Bwana, maana mtumishi wako anasikia. Kwa maneno mengine, Eli alimsaidia Samweli kupambanua wito wa Mungu kwake. Nasi sote tunahitaji kusaidiwa katika kupambanua wito, katika kuyatambua, katika kuyaelewa, katika kuyapokea na kuyazingatia mapenzi ya Mungu. Na alipoitwa mara ya nne, kwa kuwa ameshapewa kielelezo, ameshaongozwa, alijibu kwa usahihi, nena Bwana, maana mtumishi wako anasikia. Na kwa namna hiyo akawa ameupokea wito wa Mungu, Mungu ambaye atamtuma awe chombo chake cha kufikisha ujumbe wake na mapenzi yake kwa watu wake. Ndugu zangu, wote tunaosikiliza neno hili tunawakilishwa na Samweli. Mungu anakuita, anakuita kila siku, ana mpango wake juu yako, anataka mapenzi yake yatimilike, yatekelezeke katika maisha yako. Hebu basi tambua sauti ya Mungu, tambua mpango wa Mungu na thubutu kujibu kwa ukakamavu wa dhati, nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia. Na jibu lako hilo liwe ni safari yako ya maisha. Ujibu kila siku, ujibu kwa usahihi, ujibu kwa uadilifu, ujitose. Usiwe Mkristu lele mama. Mkristu wa leo ndio, kesho hapana. Uwe kweli mtu wa Mungu. Daima sema, nena Bwana, maana mtumishi wako yuko tayari, maana mtumishi wako anasikia. Katika somo la pili tumesikia juu ya wito wa Saulo. Saulo ambaye hapo baadaye ataitwa Paulo. Huyu Saulo ni mtu maalum sana katika kanisa. Sio mmoja wa wale mitume 12. Yeye lakini ameitwa baadaye na akapewa heshima ya kuwa mtume.
Na akawa mtume maalum, mtume maarufu katika kanisa. Saulo alikuwa mkereketwa wa dini yake, dini ya Kiyahudi, na alidhani kwamba Ukristo ambao wakati ule uliitwa njia ulikuwa ni uzushi, ni upotoshaji, na kwa sababu hiyo akawavalia njuga wa Kristo, akapambana nao, akatafuta kukomesha kile alichokidhania kuwa ni uzushi. Na katika somo letu la leo kutoka Matendo ya Mitume tumekutana na Saulo ambaye ameshapewa mamlaka, maagizo na nguvu kutoka kwa viongozi wa Wayahudi, kutoka kwa makuhani, aende Damascus kwenda kuwatia adabu watu wa njia, yaani wafuasi. Ndugu zangu, Mungu ni wa ajabu. Mungu anamtambua Saulo na anataka kumtumia. Akiwa njiani kwenda Damascus kuwashughulikia watu wa njia au Wakristo, anakutana na Yesu. Yesu anamtokea na anamwambia, Saulo, Saulo, kwa nini unanitesa? Saulo, Saulo, kwa nini unanisumbua? Naye akathubutu kuuliza, unani wewe Bwana? Na Yesu akamwambia, mimi ni Yesu, mimi ni msulubiwa unayenitesa. Ndugu zangu, kauli hiyo ya Yesu ni kauli nzito na ni kauli ambayo inapaswa kututia nguvu, kututia moyo, kutubidisha. Wakristo tuna changamoto zetu, tuna magumu yetu, tuna majaribu yetu. Mara nyingine mateso, changamoto na magumu wanayoyakabili Wakristo ni matunda ya utendaji wa wanadamu wenzao. Na yeyote anayelinyanyasa kanisa, anayemtesa Mkristo au Wakristo, anamtesa Kristo mwenyewe, kwa kuwa Kristo ni mmoja na kanisa lake. Nasi Wakristo tuwe makini, tusiwe sababu ya kujitesa wenyewe. Tunaweza kujitesa au kutesana kwa kukosa uthabiti, kwa kukosa msimamo, kwa kukosa uadilifu, kwa kukosa uthubutu. Tukiwa Wakristo goi goi, basi hapo tunamtesa Kristo, tunalitesa kanisa, tunalidhoofisha kanisa. Na kwa sababu hiyo napenda niwaalike enyi watu wa Mungu, thubutuni kusimama kidete katika imani yenu, katika ufuasi wenu, katika ushuhuda mnaoutoa, kwani kwa kufanya hivyo Kristo anatukuzwa na kanisa lake na watu wake wanatakatifuzwa, wanajengwa. Saulo akishakutana na Kristo anaanza mwanzo mpya. Ameenda Damascus akiwa haoni, akiwa ameyumbishwa, akiwa hali wala hanywi. Na kule Damascus Anapelekewa mtu ambaye atamwombea, atamwekea mikono, atambatiza, na kwa njia hiyo anazaliwa upya. Mungu anavichukua vipaji alivyomjalia Saulo, vipaji vya ujuzi wa neno la Mungu ambavyo alikuwa anavitumia kama muamini Myahudi na kuvitumia katika kanisa. Ninyi mnaonisikiliza leo na mnaosoma neno la Mungu, mkisoma Agano Jipya, Matendo ya Mitume, barua za Paulo, mtatambua jinsi Paulo alivyojikita katika kuhubiri, katika kumtangaza Kristu na katika kumfuasa Kristu. Akishampokea Kristu hakurudi tena nyuma. Amesimama kidete hata akafika mahali akathubutu kusema, kwangu mimi kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Akafika mahali akasema, wala mimi sitaona fahari kwa jambo lolote ila kwa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwake mimi pia nimesulubiwa. Ndugu zangu, sisi tunapaswa kufanya huo msimamo wa Paulo uwe wetu. Kweli tugeuke tufanane na Kristo, tumwishi Kristo, tumshuhudie Kristo. Kwa namna ya pekee ninyi mashemasi wapendwa, ambao muda mfupi ujao mtapewa daraja takatifu la upadre, nawaalika mumuone Paulo kama kielelezo chenu, kama mfano wenu, au kwa maneno mengine, your source of inspiration. Mchote nguvu, msukumo na mtazamo kutoka kwa Paulo.